Katika jitihada za kuhakikisha kwamba matatizo yanayozingira mashirika ya ushirika yametatuliwa, kongamano limeandaliwa kujadili namna ya kupambana na changamoto hizo zinazowakumba. Swala la kidijitali likisalia kuwa changamoto kuu, washikadau wamerai Wizara ya Elimu kuweka itakavyosaidia kwenye mafunzo ya mashirika ya ushirika katika wizara hiyo. Kamau Ngamau wa Wizara ya Elimu Waziri wa Elimu Julius Migos Ogamba amesema kwamba Wizara ya Elimu inashirikiana na vyuo vikuu vinavyoangazia mashirika ya ushirika kuwa na mtaala utakaosaidia katika mafunzo ili kusaidia kuimarisha sekta hiyo.
Them so that we can have the cooperative curriculum impacted or inculcated and mainstreamed in our education system to ensure that our people can benefit fully from the cooperative movement, which is very, very heavy, as you know, in this country. And it has serious deposits. And as a ministry, we are coming here to just encourage them that there is a space that they can take that is available to them in order to ensure that even going forward, it will even be possible for them to fully fund themselves in that sector.
It's very, very important, and the Cooperative University is it's part and parcel of the big cooperative movement in this country. We have challenged the university to play a bigger role in supporting the government in policy development, to play a bigger role in the challenges of this generation, the challenges which the president is working on to overcome.
As a country, Kenya is privileged to have the Ministry of Cooperatives and MSME Development, and this is to ensure that cooperatives play this critical role in being able to play a role in developing this nation. We have the bottom-up economic transformation agenda, and which has 5 pillars, and cooperatives is an enabler in all the 5.
Na vijana kutoka maeneo ya kaskazini mashariki mwa nchi wameshtumu kauli ya hivi karibuni ya mwakilishi wa kike wa kaunti ya Wajir.